Hii ni TBC na mimi ni Marin Hassan Marin. Karibu kudurusu siku 100 kuelekea Ikulu ya Dar es Salaam, ambapo toka Rais John Pombe Magufuli kuapa kutumikia awamu ya 5 kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya siku 100, kauli ilikuwa ni uchumi wa viwanda, uchumi unaohitaji ardhi. Ardhi si ya wachache, itaendelea kumilikiwa na kutafahari kwa Watanzania wote. Siku 100 baadaye utekelezaji unaanza. Ni utekelezaji upi huo? Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya makazi.
Wazo la kwanza linalokujia ni kwa namna gani utajigawa kuihudumia familia yako?
Baba, na mimi nitakuwa naenda kwenye ATM.
Hii ni ATM ya afya yako mwanangu.
Mwanachama wa NHIF atatibiwa yeye, mwenza wake na wategemezi wanne wanaotambulika kisheria, na wote watatibiwa katika vituo zaidi ya 5,000 vilivyosajiliwa na mfuko nchi nzima. Na anapostaafu, mwanachama mchangiaji pamoja na mwenzi wake wataendelea kupata matibabu hadi mwisho wa maisha yao.
Kadi hii ni mkombozi wetu.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
NHIF, uko kwa ajili yako.
Mtu ajira
Naam, siku 100 baadaye hivi sasa, ardhi, maendeleo ya makazi na nyumba bila shaka ni vitu vinavyohitaji kufunguliwa macho zaidi kuona kipi ni kipi katika awamu ya 5. Mheshimiwa Lukuvi, asante na shukrani sana kwa kushirikiana nasi usiku huu.
Asante sana.
Ardhi pamoja na nyumba ni wizara hii ambayo kwa kiasi kikubwa inatazamwa kama ni kichwa cha Mtanzania. Watanzania wanahitaji heshima ya kuishi, wanahitaji ardhi, na sasa huko mbele ya macho ya Watanzania. Karibu.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuja kueleza angalau siku 100 katika serikali hii ya awamu ya 5. Mengi yamefanyika na nitaeleza kwa ufupi kwa sababu kipindi ulichonipa saa moja hakitoshi kueleza yote tuliyoyafanya katika hii siku 100, lakini nitaeleza kwa uchache na kuwafahamu wananchi kwamba tuna uwezo wa kufanya makubwa kuliko haya. Ndugu mtangazaji, serikali ya awamu ya 5 kama unavyojua na kauli mbiu yake ya hapa kazi tu imeanza kwa spidi kazi yake, na nafurahi kwamba Mheshimiwa Rais amenipa heshima ya kuongoza wizara hii ya ardhi ambayo nilikuwa hapa katika miezi 6 ile ya mwanzo. Kwa hiyo nikilinganisha utendaji niliokuwa nao miezi 6 iliyopita na sasa, kasi ni kubwa zaidi. Na kasi hii ya hapa kazi tu imeongeza ari hata kwa wafanyakazi. Sasa wanajiamini, wanaweza kufanya maamuzi, wanaweza kusimamia, wanaenda kazi kwa kasi zaidi. Kwa ndio maana haya nitakayokuambia sio hadithi, yamefanyika kweli kwa kipindi hiki cha siku 100. La kwanza nataka nikwambie kwamba katika kipindi hiki cha siku 100 tumeweza kutoa hati zisizopungua 6,038 na kuzisajili. Utaniambia kwa nini unasema hizo hati 6,000? Kwa sababu nilikuwepo. Kipindi kama hiki cha miezi 3 iliyopita kabla ya uchaguzi nilikuwepo mimi, tuliweza kutoa hati 2,000. Kitu gani kimesababisha tuvuke mara tatu zaidi? Ni kwa sababu sasa tumeamua kupunguza muda ambao mwananchi wa kawaida atasubiri kupata hati yake. Tulikuwa na miezi 6, tukaja miezi 3, sasa tumetoa maelekezo tangu tumeanza awamu ya 5, mtu anatakiwa apewe hati yake katika kipindi cha mwezi mmoja tangu siku amelipia ada zote za ardhi katika ofisi yoyote ya ardhi. Atapata hati na itakuwa imesajiliwa kwa kipindi si zaidi ya mwezi mmoja. Na mtu yoyote ambaye atashindwa kwa namna yoyote kupata hati chini ya mwezi mmoja, lakini kalipa ada zake zote kwa serikali, kwa halmashauri, kwa mkoa, Ataniarifu, atanipigia simu, aandike barua kwa waziri, nitajua kilichotokea. Kwa nini? Kwa sababu urasimu umepunguzwa na utaratibu umerahisishwa zaidi, na kwamba hati zote sasa zinatolewa kwenye kanda. Msajili na kamishna anayetoa hati yuko kwenye kanda, msajili anayesajili zile hati ziko kwenye kanda. Vifaa vyote vilivyokuwa vinakwamishwa kwenye halmashauri. Halmashauri wanahitaji karatasi fulani za kutayarishia hati, zinaitwa crest paper na file. Tulikuwa tunasuasua. Sasa tumepeleka karatasi za kutosha kwa mwaka mzima kila halmashauri. Lakini kamishna wa kusaini sasa hati zake kila kanda ipo, na hata kanda ambayo ilikuwa imebaki, kanda ya Pwani na Morogoro, nimeanzisha tayari. Kwa hiyo hata Morogoro na Pwani hawaji Dar es Salaam kama ilivyokuwa kabla ya mwezi wa 10 walikuwa wanakuja Dar es Salaam. Leo watu wa Morogoro watapewa hati yao Morogoro, watasajili pale, mpimaji wa ramani atakuwa pale na kila kitu. Kwa hiyo sasa tumepunguza urasimu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kutoka hati 2000 kwa siku 100 kabla ya uchaguzi, sasa imefikia 6000 na tunataka twende zaidi. Ikifika mwezi wa 6, kwa lengo langu mimi ningependa tufikie mpaka hati 25,000 kwa mwezi, kwa sababu uwezo huo tunao. Lakini la pili, tulikuwa na jambo kubwa la muda mrefu katika eneo fulani la Mbalali kule Mbeya. Yuko mwekezaji mmoja Export Trading, tulimuuzia shamba la Kapunga, lakini kwa bahati mbaya tulimuuzia hekta 7370 kwa makosa. Ndani yake kulikuwa na hekta 1870 za wananchi ambazo hakupaswa kupewa. Lakini kumekuwa na mvutano wa zaidi ya miaka 6. Ilikuwa inashindikana ardhi hii kurudishwa kwa wananchi. Katika siku 100 hizi tumeshazungumza na mwekezaji, amesharudisha hati yake. Tumepunguza kwenye hati yake hizo hekta 1870 ambazo hazikuwa zake lakini alipewa. Na tumeshakwenda Mbeya Mbalali, tumewakabidhi wananchi na tumeshapanga na kupima tayari hekari. Kwa hiyo ninavyozungumza leo, kero iliyodumu miaka 6 imeshaondosha katika kipindi cha siku 100.
Siku 100.
Mbalali, shamba la Kapunga hekta 1870 zimesharudishwa. Hili shamba lilikuwa kwenye kijiji cha Mategete Mbalali. Kwa hiyo tumeshawarudishia wananchi, kero yao ya miaka 6 imeondoshwa katika kipindi hiki.
Labda usimame hapa kidogo mheshimiwa, kwa wasimamizi wa kipindi hiki tupate ushahidi huu. Waziri kweli alifika pale Mbeya na ndani ya siku 100 mambo tumeona kwamba yamerekebika. Hebu tuende studio tuone nini ilikuwa kule nyanda za juu kusini.
Heri ya mwaka mpya. Mimi hapa nina maelezo machache. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, mimi sina muda mrefu sana katika wizara hii, lakini historia ya shamba lenu hili la Kapunga naijua tangu mwaka 91 mpaka 92, wakati serikali imechukua shamba hili ilikuwa na ekari hiyo, lakini kwa wakati ule hakukuwa na makosa, kwa sababu ardhi yote ya Tanzania ni mali ya serikali. Serikali inaweza ikatenga ardhi yoyote kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya nchi. NAFCO alikuwa mtoto wa serikali, hakukuwa na makosa. Kuongeza zile makosa yalianza 2005 tulipobinafsisha shamba hili kwa mwekezaji binafsi ekari zaidi ya 7,000, wakati ndani yake kuna mashamba, kuna eneo la ekari 1870 za wananchi. Hapo ndipo palikuwa na makosa. Tulipaswa kurekebisha tatizo hilo mwaka 2005 kabla hatujamupa mtu wa Export Trading Company. Kwa hiyo najua mgogoro wenu umeanza tangu 2005 tulipobinafsisha. Sasa leo nimekuja kuwapeni salamu mpya, salamu za mwaka mpya za Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Rais anawapenda sana na anasema nije niwape salamu za mwaka mpya. Alikuja hapa na salamu za mwaka mpya ni hizi zifuatazo. Kwamba alipokuja hapa aliahidi kwamba ekari 1870 ambazo mulizidai tangu mwaka 2005 leo ameniagiza rasmi nije niwarudishie, ni mali yenu. Kwa hiyo ahadi aliyowapa wakati wa kampeni, na alisema katika muda mfupi ujao jambo hili litakamilika, Na nyie mnajua hajafikisha hata siku 100. Na sisi ndo kabisa ametuweka wizarani hata mwezi hatujafika. Kwa hiyo tumetekeleza kauli mbiu yake ya mambo haya kwenda haraka haraka kupunguza urasimu. Katika kipindi cha mwezi mmoja huu tumefanya kazi, tumekutana na huyu bwana. Huyu bwana ni mgumu sana, alikuwa hawezi kukutana na serikali kirahisi, lakini katika mwezi huu tumekutana naye na tumeshachukua hati. Tunapunguza hati ekari 1870 kwa hiari yake, hekta 1870, na yeye karidhia, kishaandika ekari zake hizi alipeleka benki, amekopea mkopo, lakini benki wamerudisha ile hati. Ninayo mimi, wataalamu wangu wameshapunguza 1870. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mheshimiwa Pombe Magufuli rais wetu ametekeleza ahadi yenu, si ndio? Nachosema ni kwamba kilichobaki sasa ni zile taratibu za mezani. Za mezani sisi tumemaliza, lakini sasa tunapima huku chini ili tuwarudishieni hizo ekari. Ekari 1870 mtarudishiwa ardhi, sio karatasi. Ili na nyie mridhike, hekta hizo 1870 mzione. Na baada ya hapo nimemwomba mkuu wa mkoa mshirikiane na wanavijiji hawa ili tujue hizo hekta 1870 hati yake tunaiandikaje, inakuwa ya kijiji gani? Je, wanakijiji hawa kwa mujibu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao tutashirikiana na wizara yangu, igawanywe kwa mtu mmoja mmoja, tumpe hati yake, tutengeneze matumizi kwa mujibu wa makubaliano yenu wananchi, zitumike namna gani? Hilo ni jukumu lenu, lakini message kubwa ya leo, hakuna kubugudhi hawa, ile ardhi ni yao, sawa?
Mtanzania, mimi na wewe tunajua kati ya kauli 32 muhimu kabisa zilizowahi kutamkiwa kwa kilomita za miraba 945,000 zinazoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa tano wa nafasi ya urais Daktari John Pombe Magufuli ni hii kwamba mashamba makubwa, mashamba makubwa, watu wanachukua ardhi eneo kubwa, wanatengeneza shamba, lakini inakuwa manufaa kwa wachache, si kwa walio wengi. Na mheshimiwa, na bado haya mambo ya mashamba makubwa yanakuwa ni matatizo. Wako wanakwenda wanachukulia hati zake hizi, wanakwenda hata bank wanachukua mikopo, hawarejeshi kuendeleza ardhi, wanakwenda kujenga hata Zurich, Switzerland. Uko mbele ya Watanzania hapa, wanataka kusikia katika haya.
Ndugu yangu, ni kweli. Kwa hiyo nimeanza kwa mashamba, nataka nimalizie kwa mashamba. Nimeanza ile Mbarali, tumewarudishia wananchi, lakini liko shamba jingine nitakuja na hilo, namna jinsi wanavyo fanya kuchukua mashamba na kuwekea mortgage alafu pesa zao hazifiki kwenye mashamba. Lakini baada ya hapo tumegundua uko utaratibu wa kisheria ambao wananchi wanaombaomba mashamba vijijini huko kwa wananchi. Na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5, kijiji kina uwezo wa kutoa mpaka ekari 50. Ikizidi hapo lazima wapeleke juu zaidi mpaka kwa Mheshimiwa Rais, alafu ndo anatoa idhini ya kuhamisha ile ardhi ya kijiji kuwa na ardhi jumla, inaitwa general land. Kwa Kiswahili wanasema kuhaulisha. Mchezo huu wa kuhaulisha, yani kupunguza ardhi za vijiji na kumilikisha watu binafsi, umekuwa unafanyika sana kwa kasi sana. Lakini kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais alipofika tu amekataa kuhaulisha hati moja ya kijiji cha Mlilingwa huko Morogoro yenye ekari 1417. Alinusa kuna udanganyifu. Kwa hiyo mimi nimeenda Morogoro. Nachotaka kusema hapa ni kwamba pamoja na kurudisha ile ardhi kwa wananchi, lakini pia tumerudisha ardhi kwa wananchi ekari 1417 ya Mlilingwa Morogoro, ambayo inasemekana wanakijiji walikaa kwenye mkutano wa hadhara wakampa mfanyabiashara mmoja, kuna Oxford Company moja, ili amiliki. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kukataa, akaniagiza niende kule kwenda kuhudhuria huo mkutano. Majina yote ya wanakijiji aliyowekwa na sahihi si zao. Yaani mtu mmoja ameandika sahihi za watu 3000 peke yake. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna ubatili wa ugawaji wa ardhi za vijiji kwenda kwa watu binafsi. Kwa hiyo shamba hilo nalo tumelirudisha kwa wananchi wa Mlilingwa kwa sababu lilipatikana kinyume cha utaratibu, ingawa Inasemekana mikutano ilifanyika, lakini mikutano ile batili. Na kuanzia hapo sasa tumerudisha hati zote zilizokuwa zimefika wizarani kwa maana ya kugawa ardhi za vijiji kwenda kwa watu binafsi, zirudi tena ili process ikaanze upya. Na process ya sasa maamuzi yamefanywa kwamba ardhi yoyote ya kijiji haitahama kutoka kijijini kwenda kwa mtu binafsi mpaka ule mkutano mkuu wa kijiji unaogawa ile ardhi inayozidi ekari 50 usimamiwe na mkuu wa wilaya mwenyewe. Ije na barua ya mkuu wa wilaya, muhtasari wa kijiji, na kila aliyehudhuria akiwa na akili timamu siku hiyo awe amesign. Ndipo inakuja kwangu nampelekea rais, anatekeleza jambo hilo. Kwa hiyo uamuzi mpya umetokea kuweka uzito, kwa sababu mkuu wa wilaya akidanganya ni mteule wa rais, atamfuta kazi pamoja na kukataa uamuzi wa kijiji. Kwa hiyo tumerudisha pia ardhi 1400, ekari 1400. Hapa message muhimu ni kwamba sasa serikali haitaki udanganyifu. Haitakuwa na haraka ya uhamishaji, yani uhamishaji ardhi za vijiji kwenda kwa watu binafsi. Tutakuwa makini. Kwa hiyo ni message kwa wale watu wanaokwenda shortcut kuwanunua wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji, wanawapa ardhi kubwa kwa kisingizio cha miutasari fake ya vijiji. Wanakuja na mihuri huku Dar es Salaam, wanagonga mihuri ya katibu na mwenyekiti, wakati wananchi kule hawakuridhia. Hii ni message tosha kwamba sasa tumegundua, tumeweka utaratibu mgumu kidogo, wananchi ardhi yao haitahamishwa kinyemela.
Lakini Mheshimiwa Waziri, hapo ardhi haitahamishwa kiholela. Lakini mwananchi huyu ambaye anatusikia hapa pamoja na wazee wetu hawa wa Kitanzania wanahitaji kuona, kwa vile mmegundua utaratibu unakiukwa, ni mianya ya rushwa hiyo, hatua nini? Na je, huyu mwananchi anayetufuata, wala mimi nilidhulumiwa hii ardhi, unamwambia nini sasa?
Sasa hatua tuliyoifanya ya kuonyesha mfano kwamba jambo hilo limetuudhi, wale wote ambao wanamiliki hili shamba, kampuni ya Oxford, niliagizwa wakamatwe, wapelekwe TAKUKURU, wahojiwe kwa sababu walishiriki katika njama za kuiba ardhi ya wananchi.
Umeridhika limefanyika hilo?
Limeshafanyika, najua. Mmoja alikuwa India na wale wakurugenzi wenzake wameshaitwa, wamekwenda Morogoro.
Oh, bila shaka ni habari njema na nzuri kwa Mtanzania wa nyanda za juu kusini.
Kwa
Naam, endelea.
hiyo lazima utwaji wa ardhi za vijiji. Watu wengi sana wanachukua ardhi. Hii ni message tosha. Hili shamba moja tumesharudisha, na wale wote waliohusika katika udanganyifu ambao unafanywa sana tumeshagundua. Awamu hii haitakubali. Katika siku 100 tumerudisha ile shamba moja. Ni jambo kubwa, lakini ni mfano tunataka kuonyesha kwamba now we are serious. Ardhi haitahamishwa, ardhi ya vijiji, mpaka wanakijiji wote kwa mujibu wa sheria waridhie, na waridhie kweli, wakiwa na akili timamu, sio kwa kubabaishwa na vizawadi vidogo au kupewa pombe au sikujui kuahidiwa akisema hapana. Lazima waahidiwe kabisa na waridhike wenyewe kwamba ardhi hii tunampa Marine, atafanya jambo hili, na kila mmoja lazima assign. Kwa hili jambo ni kubwa tumelifanya, lakini ni kielelezo tosha kwa wale. Lakini la tatu, tulikuwa na mgogoro mwingine pale Kikwetu Lindi. Wako wawekezaji, unajua katika process ya gesi hii, gesi ina namna nyingi ya kusafirisha. Tumesafirisha gesi kutoka Mtwara kuja hapa kwa bomba, lakini ziko nchi nyingine zinauza gesi zinasafirisha kwa bomba. Lakini wengine njia rahisi zaidi ni kuwa na plant ya LNG inaitwa. Hii ni plant ambayo gesi ikitoka kama ile ya baharini inakuja mahali, inagandishwa hivi, maana gesi ni hewa tu, inagandishwa hivi kama mabonge mabonge ya barafu, inapakiwa kwenye meli, inasafirishwa kwenda kwa bahari kwenda duniani huko, halafu kule tena inaweza kuyeyushwa, inarudisha kwenye hali yake ya asili. Sasa katika miaka 4 iliyopita 5, wawekezaji hawa walitaka eneo pale Lindi, eneo la Kikwetu. Ilishindikana kupatikana eneo lile kwa sababu ya mgogoro wake. Kwa hiyo katika kipindi cha nataka tukusema tu kwamba katika kipindi hiki cha siku 100 mgogoro ule wa upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa LNG inayohusiana na mambo ya gas umekamilika, na tayari tumeshawakabidhi hekta 2071.7 TPDC katika shamba hilo la Kikwetu ili wawakabidhi wale wawekezaji. Kwa hiyo sasa eneo la uwekezaji LNG plant limepatikana kwa muda mfupi. Nakwambia limekuwa na mgogoro eneo hilo, katika sitaki kuingia kwa undani juu ya mgogoro, lakini eneo hilo limeshapatikana na uwekezaji wa pale unakadiriwa kufikia mpaka dola bilioni 3.
kwa ajili ya ujenzi wa hiyo plant. Hiyo ni kazi kubwa vile vile imefanyika. Lakini ni kweli kwamba baada ya hapo tumeendelea na kazi nyingine,
Na bila shaka itakuwa ni kazi, manake mwananchi anasubiri kuona utatuzi wa migogoro hii ya mashamba mjini na vijijini.
ndio. Na baada ya kutoa, nimezungumza mambo makubwa. Hili la Kikwetu ni jambo kubwa kwa sababu linasimamia uchumi mzima wa gesi. Gesi haiwezi kutoka nje ya Tanzania, lazima itoke kupitia hapa kwenye hiyo plant ya LNG. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana. Tumeshatendua kitendawili kwa kasi, na Mheshimiwa Rais amearifiwa na TPDC wamepewa hiyo hati na wawekezaji wameshaarifiwa. Kwa hiyo kitendawili kimeshateguliwa. Lakini ndugu yangu Marine, ili kurahisisha utendaji na management ya ardhi tumeimarisha kanda, lakini kikwazo, tulikuwa na kikwazo katika kanda hii ya Dar es Salaam. Kanda hii ya Dar es Salaam ni kubwa. Kwa hiyo watu wote, kanda hii ya Dar es Salaam ilikuwa inahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Na ukilinganisha uwiano wa hati zilizotolewa katika nchi nzima, hati nyingi zimetolewa katika kanda hii. Kwa hiyo tumefanya uamuzi katika hii siku 100 kutenganisha kanda hii ya Dar es Salaam na kuanzisha kanda nyingine Morogoro. Kwa hiyo ninavyosema, katika siku 100 hizi tumeanzisha kanda mpya ya usimamizi wa ardhi.
Katika ile kuona wepesi wa kazi, wepesi wa kazi
Kasi. Kwa hiyo Morogoro sasa ni kituo, ni kanda inayojitegemea. Pale sasa kamishna atatoa hati zote za mkoa wa Pwani na Morogoro kutoka pale Morogoro. Msajili wa hati atasajili hati zote za Pwani na Morogoro kwa kupitia Morogoro. Si lazima waje Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia mwezi uliopita kamishna wa kanda ya Morogoro ameteuliwa, amehama Dar es Salaam na mafaili yake. Sasa kazi zote za kanda tumefanya hivyo makusudi kwa sababu migogoro mingi ya wakulima na wafugaji iko katika mkoa wa Morogoro. Lakini ardhi kubwa sana yenye rutuba kwa ajili ya uwekezaji iko Morogoro. Tukasema angalau kanda hii iimarishwe, ijitegemee, ili angalau uendeshaji na management ya ardhi iwe rahisi. Kwa hiyo tumefungua kanda mpya na ofisi ile nimefungua mwenyewe.
ili iweze kusaidia pale.
Kwa hiyo kazi ile imefanyika chini ya miezi mitatu tumeshafungua ile ofisi ya kanda.
Mambo yanaendelea.
Lakini pia tumeamua katika malengo makubwa hata ya ilani yetu, lengo kubwa la nchi hii ni kuhakikisha tunapima na kukipanga na kumilikisha kila kipande cha ardhi ya Tanzania.
Hebu katika hili Mheshimiwa Lukuvi, Mtanzania ambaye anatufuata hapa atataka kusikia kitu ambacho kimekuwa familia kwake, migogoro ya ardhi, ya vijiji, mipaka ambayo bado wazee wetu huko mikoani na maeneo ya ndani kabisa ya nchi hii wanashuhudia haya. Nafasi yenu imekuwa nini katika siku 100? Mmefanya nini? Hebu Watanzania hawa wanataka kusikia.
Ni kweli tunayo migogoro mingi sana, lakini katika siku 100 hizi tuliolifanya, kwanza tumejitahidi kutambua migogoro yenyewe kwa kushirikiana na ofisi za wakuu wa mikoa na waheshimiwa wabunge.
Imehesabika?
Sasa tumeshapata orodha angalau ya migogoro.
Imehesabika kwa hiyo.
Migogoro hii iko ya namna, lakini iko migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji, migogoro kati ya wilaya na mkoa au wilaya na wilaya, lakini iko migogoro ya mijini ya viwanja hivi, kuvamiwa viwanja, double allocation na nini. Lakini iko migogoro sasa ambayo ni mikubwa sana, inatishia amani kati ya vijiji na hifadhi mbalimbali, hifadhi za misitu, hifadhi za wanyama wa pori, hifadhi za mbuga za wanyama. Kwa hiyo yote nachokuambia, katika siku 100 hii tulichofanikiwa kikubwa ni kutake stock, na sasa tunalo jedwali la migogoro.
Kiasi mingapi hivi imefika mheshimiwa sasa?
Sasa ni mingi kwa sababu ina category, yani kuna mipaka na kuna migogoro.
Kutokana na ukubwa wake na aina ya mgogoro.
Sasa tulichokubaliana, na haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, lazima serikali iondoe migogoro. Aliahidi kwenye kampeni, lakini tulichokifanya sasa ni kuweka jedwali la migogoro. Hilo tumeshafanikiwa. Kwa hiyo sasa tumepanga timu zetu za wataalamu wa wizara yangu, wa Wizara ya Mali Asili na Utalii, ili kuhakikisha kwamba ile migogoro inayohusiana na mipaka ya vijiji na hifadhi za misitu, hifadhi za wanyama, mbuga za wanyama inapatiwa majibu.
Ndio.
Na hilo jambo lazima tulikamilishe katika kipindi cha miaka 5, kwa sababu sasa tumeitambua. Kwa hiyo mimi na waziri wa mali asili Tukishirikiana na waziri mwenzetu wa TAMISEMI, maana migogoro mingi iko kwenye vijiji ambavyo viko chini ya TAMISEMI. Tukishirikiana kwa karibu vile vile na watu wa Wizara ya Kilimo, tutahakikisha tunakwenda pamoja kuhakikisha kwamba hii orodha ya migogoro inayo ambayo ni mtambuka inahusu wizara nne tunaiondoa, lakini ile iliyo ndani ya uwezo wangu nimeshaanza kuichukulia hatua. Ile ambayo sio mtambuka, ile iliyo ndani ya uwezo wangu. Kwa mfano, migogoro ya viwanja, watu wamevamia viwanja, wamevamia open space, nimeshaanza kuchukua hatua.
Sawa sawa, hebu tusimame kidogo hapa. Waongozaji wa programu wananiambia hii kuchukua hatua. Hebu tuone sehemu ya Waziri Lukuvi ndani ya siku 100 akichukua hatua. Karibu.
Heri ya mwaka mpya. Mimi hapa nina maelezo machache. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, mimi sina muda mrefu.
Punde tu teknolojia ikiruhusu basi tutakuletea kwa ukaribu sana hali hiyo. Tuendelee hapa studio. Mheshimiwa Mtanzania huyu ambaye anashuhudia siku 100 za utawala wake wa awamu ya 5 amesikia na kuona bomoa bomoa. Bomoa bomoa maeneo ya wazi, bomoa bomoa maeneo ya mabondeni, bomoa bomoa maeneo yasiyofaa, bomoa bomoa ya maeneo yaliyoitwa yamevamiwa. Sijui wewe utasimama katika bomoa bomoa ipi hapa, lakini ana kiu huyu Mtanzania anayetufuata hapa siku 100 sasa. Tafadhali.
Ni kweli Marine kwamba katika siku 100 hizi tumefanya kazi kubwa. Kazi hii kubwa ni kusimamia sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya mipango miji kwa mijini hapa, sheria za ardhi. Kwa hiyo ni kweli tumejihusisha katika siku 100 hizi kuonyesha mfano kwamba sheria zinasimamiwa na mtu yoyote aliyevunja sheria lazima achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam kwa mfano tumewaondoa wavamizi wasiopungua 9 ambao walivamia open space katika kipindi cha siku 100. Watu wanajua kabisa kwamba hii ni open space, lakini kwa jeuri ya pesa wanakwenda wanajenga tu. Hawamuogopi mwenyekiti wa mtaa hata akiwakemea namna gani, hawaogopi mamlaka ya halmashauri ya Kinondoni hata wakimkemea namna gani. Kwa hiyo tumeondoa wavamizi 9 angalau kwa kuanzia katika kipindi cha siku 100 waliojenga katika maeneo ya wazi hapa mjini Dar es Salaam na waliojenga katika maeneo yasiyostahili kujengwa, ikiwa ni pamoja na kile kiwanja cha pembeni mwa Golden Tulip, kwa sababu walipata kibali, walianza ujenzi, lakini tumekwenda kuvunja ule ujenzi. Nataka kukuambia leo tumeshafuta na ile hati ya pale Msasani Peninsula pembeni kwa Golden Tulip. Kwa ile hati haiko na tumebomoa. Kwa hiyo tumeshaondoa hayo, lakini pia ukiacha wavamizi hawa, lakini tumewaondoa vile vile wavamizi ambao kwa tabia sijui wanaitwa matapeli hapa mjini. Kuna wavamizi hapa mjini ambao wanajenga kwenye viwanja visivyo vyao. Marine, una kiwanja lakini huna pesa ya kujenga leo. Anakuja tapeli mmoja, anamuondoa mlinzi wako, anajenga, huna la kufanya maskini. Sehemu nyingine tumekwenda, maskini amejenga, amefika mahali, ameweka kozi tatu, amestaafu, hana hela ya kuendelea. Mwenye pesa amekuja amemalizia lile jengo, akamaliza, anaishi, hakuna kinachotokea. Anaenda polisi, hawaendi. Anaenda mahakamani, kesi miaka 3. Kwa mujibu wa sheria yangu ya mipango miji, tunao uwezo huo. Sisi tunaangalia uhalali wa maskini. Kwa hiyo tumewarudishia maskini 6 maeneo yao ambayo yalikuwa yamevamiwa hapa Dar es Salaam na watu wenye pesa.
Yaani kwa lugha nyepesi mmemrudishia mwana wa nchi.
Yes, maskini 6 tumewarudishia viwanja vyao ambavyo viliporwa na watu wenye pesa na wakajenga majengo makubwa. Sisi tumeyavunja yale majengo na kukabidhi zile hati na viwanja vile vikiwa vitupu kwa wamilikaji wa awali ambao walikuwa ni maskini, hawana uwezo wa kupambana. Wamejitahidi mahakamani wameshindwa, wameenda polisi wameshindwa, na majengo yamejengwa na watu wanaishi. Tumejitahidi.
Haya unaweza kusema majengo 6, unasemaje bwana, majengo 6 kwa siku 100? Ni mfano kuonyeshwa kwamba sheria sisi tunafuata sheria. Sheria yetu sisi haibagui maskini wala tajiri. Na tumegundua baadhi wavunja sheria ambao wanaoonewa zaidi katika unyang'anyi na uporaji wa viwanja ni maskini. Tajiri haonewi kwa sababu ana pesa. Tajiri anaweza kununua kiwanja, anaweza akadanganya, akafeki mahali popote. Kwa hiyo tumewarudishia uhalali wa viwanja watu 6, lakini tumewaondoa ambao walivamia kwa mabavu na kwa pesa, wakavamia maeneo ya wananchi 9 hapa Dar es Salaam, tumewaondoa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu tumeanza hapa Dar es Salaam makusudi, kwa sababu hapa Dar es Salaam ndio kioo, watu wengi wanaona. Tunataka kusend message kwamba kila mtu afate sheria za ardhi. Hatutaruhusu wizara hii wala serikali hii kuamini kwamba kuna mtu anaweza akavunja sheria kwa kisingizio chochote, hata kwa pesa. Hatutamvumilia. Ndio maana tumeamua kuchukua hatua. Tumevunja majengo ya gharama sana. Lakini la tatu, tumeshakamilisha utaratibu wa kuvunja lile jengo la ghorofa 22 pale mtaa wa Intra ambalo lilijengwa kinyume cha utaratibu, yani substandard. Lile jengo moja lilibomoka, likaanguka, likaua watu. Lakini lile jengo kwa muda wa miaka miwili mitatu limekuwa linasuasua ujenzi wake.
Wakati uko unamaliza kuelezea hili, labda niwaambie wasimamizi wa programu, picture hii ipo hapa ambayo itamuonesha Mheshimiwa Waziri akiwa chini ya jengo la ghorofa 22 mtaa wa Indira Gandhi katikati ya jiji la Dar es Salaam. Punde hivi tutapata picha hiyo. Na malizia kwanza.
Kwa hiyo tumeshakamilisha utaratibu. Tulitakiwa partner wa lile jengo ambaye ni National Housing agaramie ubomoaji ule. Tayari pesa zimeshapatikana. Gharama ya ubomoaji ni kubwa, ni kiasi cha shilingi bilioni 1 zimeshapatikana.
Bilioni 1 kubomoa.
Bilioni 1 ubomoaji wake, ghorofa 22. Lakini
Lakini mheshimiwa, hapa kabla hujaendelea, kwa nini gharama hii basi asiingie yeye mjenzi aliyejenga, ikaingia serikali?
mjenzi aliyejenga alikuwa na ubia na National Housing. Kile kiwanja ni National Housing. Huyu mjenzi atakula hasara kwa sababu alishajenga tayari ghorofa 22. Tayari alishamaliza. Kwake yeye anasema alishamaliza kujenga. Lakini wasimamizi wa utaratibu wa majengo ambao ni manispaa ya Ilala wameshatoa mpaka oda ya kubomoa na wameridhika kwamba lile jengo limejengwa kinyume cha utaratibu.
Hii ni picture ambayo inamuonesha hapa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi akiwa chini ya jumba la ghorofa 22 mtaa wa Indira Gandhi ambalo lilikuwa na matatizo. Na hii pia inaonekana picture wakati fulani ilipoleta sintofahamu pia katika jengo hilo. Hebu nadhani tuipishe mwananchi anayefuatilia siku 100 aisikie, alafu tutaendelea na waziri kwa vile tumepata bahati ya kuwa naye hapa studio.
Lakini tangu ajali itokee ni karibu miaka miwili. Sawa?
Ndio.
Sasa watu watatuuliza hivi mnataka wafe watu wangapi?
Huyu kama atakuwa tumeenda vizuri, tukifanya hiyo due diligence, kama tunaona kwamba yuko sawa, maana yake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili anaanza kulingana na utaratibu tuliokuwa atavunja.
Hili jengo lazima lifungwe. Yani hakuna compromise. Yani hakuna, unasikia bwana mkurugenzi? Yani hakuna mbadala.
Sawa.
Jengo hili hata liweje halifai kukaa watu. Ukishaumwa na nyoka tutachekwa sana kama serikali hapa tukiendelea kuruhusu hili jengo. Kwa mimi nataka kukuamini mkurugenzi kwamba this is the last chance. Na nyie na National Housing, maana hiki ni kiwanja chetu.
Tarehe 1 mwezi wa pili.
Sawa. Na nyie ndio mmeingia ubia hapa. Ndio? Sasa nyie wenye jengo tunasema mvunje. Na wewe simamia sheria uvunje. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa pili mkandarasi atakuwa amepatikana.
Wa pili. Yeah. Atakuwa ameshapatikana.
For sure tukija hapa mwezi wa pili katikati au mwezi wa pili mwishoni tutamkuta anaanza kufanya shughuli.
Isipokuwa tutaomba tu ile
Nishaagiza hiyo, anajua RC kwamba hawa majirani wote lazima wahame.
Hilo ni jukumu letu sisi.
Sasa hili ni law and order. Bwana DC yuko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Watu wote wakishaanza kufanya kazi hapa, majirani wote hawa sio kwa hiari, ni lazima wahame.
Na majirani lazima wahame. Bila shaka Mtanzania popote pale unapotutizama unapenda kujua karibu zaidi ya miezi mitatu tokea rais wako wa awamu ya tano kuingia madarakani, nini na nini kimestawi katika ustawi wa kupeleka mbele zaidi maisha ya Tanzania, taifa ambalo kwa sasa linapigwa darubini sana kuona ustawi wake kuelekea katika uchumi wa kati. Na mheshimiwa, majengo kama haya Mtanzania anaweza kujiuliza, angalau waziri kaliona hili, lakini yapo mengi.
Yako mengi, lakini ninachosema hapa ni kwamba serikali imeanza upya. Yaani serikali ya awamu ya tano ndio imeanza. Tunataka kuwaonyesha kwamba huu ndio utamaduni unaoanza katika serikali ya awamu ya tano, hauna mchezo. Kwa hiyo wale wote wanaofikiri wanaweza wakahonga honga hivi, wakapatapata vibali kwa njia za mkato, wakajenga jenga tu majengo yakaishi, hana sababu. Kama tunaweza kujenga na kulibomoa namna hiyo ghorofa 22, hatutashindwa kubomoa jengo jingine. Kwa hiyo wale wote ambao wana majengo ya namna hiyo au wanakusudia kufanya mchezo katika uhai wa watu namna hiyo, wakae chonjo, kwa sababu hatuna msalie mtume. Huu ni mfano tu tunaonyesha kwamba tuna uwezo wa kubomoa jengo la ghorofa 22. Kwa hiyo yeyote yule atakayetaka kufanya mchezo na serikali, kufanya utani katika kujenga majengo ambayo hayako kwenye standard, ajue adhabu yake ndo hii. Gharama hizo hatutalipa, imekula kwake, lakini jengo hili tutalivunja, na mwishoni mwa mwezi huu nimewahakikishia nitafika tena kwenye site kuhakikisha hilo jengo limevunjwa. Haya ni baadhi ya mambo tumeyafanya, ni machache, lakini tulikuwa tunataka kuonyesha mfano wa utendaji wa aina ya utendaji unaotakiwa katika serikali ya awamu ya tano. Ndugu mtangazaji, katika kipindi hiki cha siku 100 pia tumetoa hati za vijiji.
Kabla tujaenda kwenye hati mheshimiwa, hebu mtosheleze Mtanzania ambaye anatusikiliza hapa kwamba hizi aina nyingine za bomoa bomoa alizozisikia kidogo,
Aha. Sawa.
Manake nyingine zimewafanya wamelia kwikwi Mtanzania huyu anayekusikiliza
Nimekuambia tumeshabomoa nyumba za wavamizi wa open space, tunaonyesha mfano. Lakini tumeshabomoa nyumba za wavamizi ambao walivamiwa viwanja vya maskini. Lakini tumebomoa na majengo haya yaliyojengwa kinyume kabisa na ubora unaotakiwa. Lakini pia kwa sheria ya mazingira ambayo inasimamiwa na NEMC, tumeanza kutekeleza sheria ya kuwaondoa watu wanaoishi katika maeneo yasiyofaa, maeneo ya mabondeni. Sasa hili naomba niliache kidogo kwa sababu anayesimamia ni rafiki yangu Mheshimiwa Januari, atakuja kulieleza wakati ofisi tutakapofika.
wakati tutapomkaribisha hapa. Na kumbuka tu mtazamaji kwamba hivi ni vipindi ambavyo vinakujia moja kwa moja kupitia televisheni yako ya taifa TBC, na kuanzia hivi leo na karibu kwa juma zima tutakuwa na mawaziri kadha wa serikali ya awamu ya tano wakionesha jinsi gani wamefanikiwa kuwafikia wa Tanzania kwa mahitaji yao na kwa umbali wao.
Kwa sababu
Endelea tafadhali.
kwa hiyo atakuja kueleza Mheshimiwa Januari mpango yake wa namna ya kutekeleza sheria yake ya mazingira katika kuhakikisha watu kwamba wanaondoka katika maeneo mbalimbali oevu na maeneo ya mabonde.
Tunashikwa mkono mheshimiwa, ni radhi kwamba kuna break ndogo, yani tupumzike kidogo angalau upate majlis burda, alafu tutaendelea.
Sawa. Haina shida, haina shida. Haina shida.
Basi turudi studio kidogo.
Dawa kuihudumia familia yako.
Baba, na mimi nitakuwa naenda kwenye ATM.
Hii ni ATM ya afya yako mwanangu.
Mwanachama wa NHIF atatibiwa yeye, mwenza wake na wategemezi wanne wanaotambulika kisheria, na wote watatibiwa katika vituo zaidi ya 5,000 vilivyosajiliwa na mfuko nchi nzima. Na anapostaafu, mwanachama mchangiaji pamoja na mwenzi wake wataendelea kupata matibabu hadi mwisho wa maisha yao.
Kadi hii ni mkombozi wetu.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
NHIF uko kwa ajili yako.
Siku 100 za utawala wa Dr. John Pombe Magufuli toka kuapa kutumikia Ikulu ya Dar es Salaam katika nafasi ya rais wa tano wa taifa ambalo kwa hivi sasa lina uchumi wenye kustawi kuelekea uchumi wa viwanda pamoja na uchumi wa daraja la kati katika ile programu inayoitwa 2025.
Tunakaribisha baadhi ya mawaziri wanaohudumu katika wizara kadha na nyeti katika serikali hii ili waweze kuzungumza jinsi ambavyo wanatekeleza majukumu yao mbele ya raia karibu milioni 47 wanaoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo kwa kuanzia tunaye Waziri Lukuvi. Na mheshimiwa, ulikuwa unaendelea hapa na hii kabla hatukuona sehemu yako muhimu ulipokuwa unakagua hati hizi za Kibaha, kuona kwamba zinahifadhiwa hati ardhi katika utaratibu uliokuwa bora. Tutaona baadaye, lakini nilikukatiza kidogo. Naam, endelea.
Na nilikuwa nasema tu kwa ufupi niwape tu takwimu kwamba tumetengeneza katika siku 100 hati za vijiji 370. Unajua ndugu mtangazaji, tunavyo vijiji 12,300 nchi hii. Na sasa vijiji 10,367 vina hati. Sisi ndo tunaopima na kutoa hati ya mipaka ya vijiji. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumetoa hati 370 ikilinganishwa na siku 100 kama hizi zilizopita ambapo tulitoa hati 150
Hizo hati zinakwenda kwa kaya moja moja au kwa vijiji?
kwa vijiji. Kwa vijiji ni hati moja ya kijiji kizima kupima vijiji.
Aha.
Lakini hati za kimila ndio zinakwenda kwa kila mtu. Tumetengeneza hati za kimila 778 katika kipindi cha siku 100.
Cha siku 100. Aha.
Alafu baada ya hapo ndugu mtangazaji,
Hebu usiende sana hapo. So ni turudi kuona hii hati, ndio hii. Hebu tumpe nafasi Tanzania anayetufuata kwa karibu apate kuona zama hii ya uwajibikaji.
na zimekamilika, hujazipeleka kwa sahihi. Unataka kufanyaje? Mnataka kulangua hizi hati za watu? Why?
Ndio maana tumezikusanya hapa ili sasa tusipeleke huko wizarani. Yaani hapa umeziona zilipokaa hapa, Mheshimiwa Waziri, ni ili tuzipeleke wizarani. Zilikuwa zimewekwa kwenye mafaili
Umezikusanya tangu lini?
hizi. Ni juzi tu, ni wiki iliyopita Alhamisi.
Kwa nini? Maanake hamna rekodi hapa kuonyesha kwamba kuna watu wangapi ambao wameshalipia ada zao zote wanahitaji hati. Hakuna rekodi
Record zipo. Of course nimekuta hamna ledger. Mimi nimefika ndo nimeanza kurekodi ya mafaili yote na kutengeneza register.
kwamba wewe ndio mtu wa kwanza hapa kufika hapa wilayani, au
Sio mtu wa kwanza, lakini nimekuta hakuna.
huyo mwenzako aliyekuwepo amekwenda wapi?
Amehamia halmashauri ya mji.
Amehamishiwa mji.
Halmashauri ya mji.
Yeah.
Si yuko humu ndani?
Kwa leo hayupo, tutamkuta kwenye kikao kwenye ofisi ya mji. Yeah.
Maana huyo ni wa kufukuza kazi.
Ya, kwa sababu kazi tuliyofanya imebidi tuanze kufanya recording.
Kwa hiyo yeye ndio anayeleta usumbufu kwa watu. Huyo aliyekuwepo hapa. Hapa nani senior kwenye ofisi hii uliyemkuta? Hakuna afisa ardhi mwingine
Afisa wako ambao ni masubordinate wangu. Wako wawili.
wa zamani? Hakuna hata mmoja hapa?
Mwalembe.
Mwalembe yeye nilimkuta hapa.
Yuko wapi?
Nipo hapo.
Mwalimbe, kwa nini hizi hati mnakaa nazo miaka miwili mitatu hamzipeleki zikasainiwa zikaenda kwa wenyewe?
Mkuu, ni kwamba kulikuwa na taratibu ambazo zilikuwa zinakamilishwa za kuandaa DD plan.
Kama zipi? Didi plan inaandaliwa miaka?
Na mkuu,
Didi plan inaandaliwa mwaka? Huyu mtu amewezaje kujua na kiwanja chake na akapata na kila kitu bila didi plan?
ni kwamba DD plan sisi tunapokuwa tumeandaa tunamwandikia zile gharama za kuandalia DD plan ambazo zinakwenda Wizara ya Ardhi na tunazisubiria zirudi ili tuandae DD plan tuambatanishe na hizo hati.
Aha.
Kwa hiyo kidogo kumekuwa na ucheleweshwaji wa fedha kuturudishia mapema ili tuandae DD plan
Urudishaji wa fedha kutoka kwa nani?
kutoka Wizara ya Ardhi.
Pesa za nini?
Ndio 30% ambayo ndio inayotumika kuandaa hizo DD plan ili hati ikamilike tuweze kuwasilisha wizarani.
Kwa nini msimtake mwenyewe alipie huyo mtu hiyo didi plan? Kwani shilingi ngapi didi plan?
20,000.
What is 20,000 kuliko miaka mitatu na hati yake iko mwenyewe anajua kwamba hati hii inakaa miaka mitatu kwa sababu ya shilingi 20,000.
Mheshimiwa, wengine wanakuwa ni wasumbufu, anasema tayari mlishaniandikia kwenye vocha na nimekwisha lipia.
Umeona wewe uliposema umeyakuta yametupwa huko kwenye mafaili. Si umeniambia?
Yes, yalikuwa ndani ya majalada.
Umeelewa? Huyu bwana hakusema hilo, anasema mmeshayatupa huko, yani kwenye mafaili.
Yaani hizo, kwa mfano jalada hii zilikuwa zipo, kwa mfano tuchukulie hichi kiwanja ni hivi, zilikuwa zimo ndani huko. Na nilikuwa sifahamu kama kuna hati ambazo zijapelekwa. Hii ni kazi ambayo nimeifanya kuziainisha zote.
Haya, sasa niambie wewe wenyewe hizi hati wanazipata lini? Hizi.
Na nyingine zote zilizopo kwenye mafaili.
Hizi zitakuwa kwanza ziwasilishwe kwa kamishna msaidizi wa kanda ili zisainiwe na kwa msajili zisajiliwe, lakini kwa utaratibu ulivyo, tukishazipeleka kule wanaenda kuchukua wenyewe wizarani, hawachukui huku.
Sasa hivi watachukua Morogoro kwa sababu wameshahamia Morogoro.
Ya kama wamehamia Morogoro watachukua Morogoro. Ainishe.
Mkurugenzi,
Ndio
wewe unatembeleaga ofisi zako?
huwa natembelea.
Unaacha mambo haya na kero hizi zinaendelea tu, wewe uko tu.
Mheshimiwa, nimekuwa nawasiliana nao na hata watu wakija huwa tunadiriki kuja kuanza kuambia hawa watu waandae hizo hati na ziende kwa haraka, na wakawa wananieleza kwamba wanaziandaa, na kama ambavyo umeona ni hiyo wiki ya jana na juzi ndio tumeweza kuambia sasa lazima nilikuwa
Lakini wewe si ulikuwepo. Sasa watu wanapimiwa ardhi yao, wanalipia, wanaleta kero na wewe upo tu unafurahi.
sifurahii mheshimiwa,
Yaani mpaka huyu anakwamba yeye ni mjanja kuliko wewe mkurugenzi.
hapana, sifurahiwi. Na mimi nimekuwa nawasiliana sana na afisa ardhi, mkuu wa idara ya ardhi kumfahamisha.
Lakini hayakutokea kwa mwaka mmoja.
Naam, hizi ni kuelekea siku 100 za utawala wa Dr. John Pombe Magufuli toka kwa hapa kutumikia Ikulu ya Dar es Salaam. Waandishi wakubwa waliandika wakati daktari huyu wa kemia anakuja katika Ikulu ya Dar es Salaam. Walisema kwamba moja kati ya vitu viwili vikubwa ambavyo wanaitazama Tanzania ni kwamba imekuwa ikizalisha marais katika umri wa kati ambao wanastaafu. Wakatumia mfano wa Dr. Kikwete ambaye sasa anakuwa mstaafu na kadhalika, katika makuzi ya demokrasi hasa kusini ya jangwa la Sahara. Lakini la pili, walikiri kwamba Rais Magufuli hana changamoto sana nje ya Tanzania, lakini changamoto kubwa ni ndani ya Tanzania, na kati ya changamoto zilizoorodheshwa ni hii ya ardhi ambayo hata mwenyewe aliapa kupambana nayo wakati katika ile rali yake ya kuelekea Ikulu ya Dar es Salaam. Tumeyaona haya kwa kiasi kikubwa. Mwananchi huyu ameridhia kidogo kufutwa machozi, lakini huyu huyu mwananchi ana chozi lake kubwa, mheshimiwa. Ardhi haikupimwa, maeneo mengi ni squatters, na ndio maana yanakuja matokeo ya awali uliyoyasema, yule amebomolewa hapa hivi hivi. Hebu mweleze Mtanzania huyu lini hasa mtafikia eneo kubwa kuipima ardhi ya Tanzania na muondokane na udhia na fadhaa nyingine hizi.
Mheshimiwa mtangazaji, kwa kuwa tunamalizia, nashukuru kwa swali lako na nitaeleza mambo tuliyoyafanya na tunayotaka kuyafanya. La kwanza, katika miji ili tuweze kupima lazima tupange. Kwa hivi sasa katika siku 100 tumeshakamilisha rasimu za master plan katika miji 8. Hivi sasa tumeshakamilisha katika mji wa Mwanza, tumekamilisha katika mji wa Arusha, tumekamilisha Mtwara, hapa Dar es Salaam, Bariadi, Kibaha, Iringa, Musoma. Kwa hiyo katika miji ili tuweze kupanga vizuri lazima tutayarishe master plan. Nafurahi kusema katika siku 100 hizi tumeweza kukamilisha master plan ya miji 8. Lakini katika kupima tumeamua sasa, hata kwenye ilani yetu imetutaka tuhakikishe kwamba tunaweka malengo ya kupanga na kupima na kumilikisha kila kipande cha ardhi. Kwa hiyo mwezi huu tumeshakamilisha mpango wa mpangaji upimaji wa ardhi yote ya wilaya ya Ulanga na Kilombero. Tunaanza mwezi huu. Pesa tunazo, tumeshapanga, tutapima vipande 300,000 na kumilikisha wananchi katika wilaya ya Kilombero na Ulanga. Lakini huu ni mfano kuelekea katika kupanga na kupima ardhi yote ya Tanzania. Tunataka kila ardhi ipimwe, kila mwananchi apate fursa ya kumiliki ardhi yake mwenyewe, lakini pia na serikali tupate mapato, kwa sababu ardhi ikipangwa na kupimwa na kumilikisha ndipo serikali inapopata mapato. Kwa hiyo tumeanza mwezi huu, tutaanza zoezi la upimaji wa vipande na kutoa hati 300,000 katika wilaya ya Kilombero na Ulanga. Tumeanzia ardhi hiyo ya wilaya mbili kwa sababu tunajua tutapata na ardhi kwa ajili ya uwekezaji mkubwa wa kilimo. Kwa hiyo safari ya upimaji na upangaji wa ardhi ya Tanzania umeshaanza. Tunaanza hiyo wilaya mbili wakati tunaendelea kusonga mbele kwa wilaya nyingine. Lakini la tatu, Mheshimiwa mtangazaji, kama nilivyokuambia, muda wa utoaji wa hati umepunguzwa kutoka miezi 3 mpaka mwezi mmoja. Mwananchi alikuwa analipia alafu anasubiri miezi 6 mpaka miezi 3 ili aweze kupata hati. Sasa ni mwezi mmoja. Lakini pia Mheshimiwa mtangazaji, tumeanzisha mfumo wa uhakiki wa kupata taarifa za umiliki wa viwanja ambao sasa hivi kwa siku hizi za tulipoanzisha katika siku za hizi siku 100, Wateja kama 20,000 hivi wameshapiga simu zao, na tunawataka wao wapige simu tu. Kwanza tumeanzisha dawati la kupokea malalamiko ya wananchi kuhusu huduma na limeanzishwa na tumewapa simu ambayo ni 222 121107. Mtu akipiga simu tu,
Samahani mheshimiwa, hebu itaje tena hii namba kwa manufaa ya Mtanzania.
simu hii tumeshatangaza tayari, dawati limeanzishwa kwa simu namba kwa Dar es Salaam. Kwa mtu wa mikoani atapiga 222 121107. Atatuma salamu, atatuma kero yake, atajibiwa kwa simu. Lakini pia tumeanzisha mfumo wa kuhakiki taarifa za umiliki wa viwanja na mashamba. Tumeanzisha nchi nzima. Na sasa hivi ukitaka kuhakiki namba ya shamba lako au hati yako, wewe peleka ujumbe wa mfupi neno ardhi, alafu tuma kwenye namba 15774, utapata majibu. Na sisi namba ile tutaitumia, tutaweka kwenye kumbukumbu zetu. Hili tumeshalifanya na watu 20,000 tayari wameshapiga na kupata majibu kwenye hiyo. Lakini pia watu wanatuandikia migogoro. Kwa hiyo tumeshasolve migogoro zaidi ya 200 katika kipindi hiki cha siku 100. Tumetoa majibu na kutatua migogoro isiyopungua 200, migogoro kadhaa ya viwanja na mashamba ya wananchi, kwa kutembelea mimi mwenyewe, lakini kutokana na maandishi kadhaa yaliyokuja hapa wizarani tumetatua migogoro. Hii ni speed kubwa sana. Hatujawahi kufikia migogoro 200 kwa siku 100. Tumekuwa tunaweza migogoro 20 100, lakini speed tumejipanga vizuri safari hii tumeweza kutatua migogoro 200 ya mashamba na viwanja. Lakini tumeanzisha zoezi kubwa la uhakiki wa mashamba. Tunajua mashamba, watu walichukua mashamba makubwa mengi vijijini, mashamba makubwa, na wengine kuna mashamba kama hayo wameweka mortgage, yani wamechukulia hela benki, lakini wamezikopea. Sasa tumeanza uhakiki mkubwa. Kwanza tumeyatambua mashamba yenyewe, tumeshaanza uhakiki. Mimi nimeenda kuanzisha hilo zoezi Babati vijijini. Nimemkuta raia mmoja wa Switzerland ana ekari 32,000, lakini hajawahi kuajiri hata mfanyakazi mmoja wa cheti cha mifugo. Analipa kodi milioni 10 kwa mwaka, na shamba hilo amenunua kwa NAFCO miaka 20 iliyopita. Hana alichokifanya, lakini amekopa pesa. Lakini tumeanza uhakiki nchi nzima kwa sababu Marine, nataka nikuhakikishie kwamba ukiacha wale ambao wamekopa nje ya nchi taarifa zao gavana atanipatia, mashamba ya ndani ambayo taarifa zao nimezipata kwa siku 100 wamekopa zaidi ya dola 700,000. Ni bilioni ngapi? Lakini wamekopa shilingi zaidi ya bilioni 130.7 wamekopa. Sasa tunataka kufanya uhakiki tujue hizi fedha walizokopa zaidi ya mabilioni haya yote, je, zimeendeleza yale mashamba? Kwa sababu kama yangeendelezwa yale mashamba tungeongeza ajira katika yale mashamba, lakini na impact tungeipata. Kwa hiyo tunafanya uhakiki kujua kwamba wale waliopewa mashamba makubwa wanaendeleza, na je fedha walizokopa wanazikopea. Endapo tutagundua kwamba mashamba hayaendelezwi, tutayarudisha, tutagawa kwa wananchi, tutafuta wawekezaji wengine. Na kwa siku 100 hii Rais Magufuli ameshafuta hati 6 za mashamba katika mkoa wa Tanga. Na tumesha
Na tukizungumzia yani hapa mashamba makubwa kabisa.
mashamba makubwa ya Katani yamefutwa. Na amesharudishwa kwa wananchi mkoa wa Tanga. Mashamba 6 makubwa ya mkonge yameshafutwa na amesharudishwa kwa wananchi wa mkoa wa Tanga.
Labda nakupa nafasi tumalizie, maana tumesaliwa na muda mchache.
Sasa haya ni mambo ambayo yameshafanyika katika siku 100. Sijasema habari ya mikakati. Haya yote nayasema. Kwa hiyo uhakiki tunaofanya na tutakwenda kwa kasi sana na wananchi watapata taarifa. Kwa hiyo nawaonya wale wote wenye mashamba wasioendeleza wakae mkao wa kula. Nia ya serikali haikatazi wawekezaji, haifukuzi wawekezaji, tunawakaribisha wawekezaji, lakini tunataka wawekezaji wenye nia njema. Chukua shamba, kopa mkopo, lima shamba.
Tusimame hapa tukiwa tunaelekea mwisho tena wa mazungumzo yetu haya, mazungumzo ambayo yanabeba dhamana ya wale waliopewa nafasi ya uwaziri kukabiliana ana kwa ana na karibu raia milioni 47 wa taifa hili, jambo ambalo tunajaribu kulipima katika siku 100. Je, limefanikiwa kwa mandhari na kiasi gani? Twende studio kwanza kwa mapumziko, tukirejea tutamalizia katika namna hii.
Yeah. Ni kwa namna gani utajigawa kuihudumia familia yako?
Baba, na mimi nitakuwa naenda kwenye ATM.
Hii ni ATM ya afya yako mwanangu.
Mwanachama wa NHIF atatibiwa yeye, mwenza wake na wategemezi wanne wanaotambulika kisheria, na wote watatibiwa katika vituo zaidi ya 5,000 vilivyosajiliwa na mfuko nchi nzima. Na anapostaafu, mwanachama mchangiaji pamoja na mwenzi wake wataendelea kupata matibabu hadi mwisho wa maisha yao.
Kadi hii ni mkombozi wetu.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
NHIF uko kwa ajili yako.
Naam, siku 100 za Daktari John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Tunaelekea huko na huu ni msururu wa vipindi ambavyo vitakujia hapa Shirika la Utangazaji la Taifa TBC. Mheshimiwa Waziri, umesema mengi ambayo kweli yameonekana serikali kutaka kuchukua nafasi yake hasa katika mandhari ya Mtanzania. Lakini mwisho kabisa sasa tunamaliza, unamwambia nini wazee wetu hawa ambao wengi wao ni katika hali za kimaskini? Mtu amejijengea kijumba chake tu, kiwanja amenunuliwa na mjukuu wake, kishamba chake kiko pale ama kibustani. Unawaambiaje hawa na mnawafikiaje hawa katika kuona kwamba kweli maneno yale yale Mheshimiwa Rais, wanastarehe katika taifa lao, hakuna bugdha na wanaendeleza maisha yao katika hali ya amani na usalama?
Tumejipanga ndugu mtangazaji, serikali ya awamu ya 5 chini ya wizara yangu tumeamua kwanza kwa eneo mjini. Nataka niwahakikishie wananchi wote wanaoishi katika maeneo ya squatter, tunao mpango wa kurasimisha maeneo yale kwa kushirikiana nao, wasiwe na wasiwasi. Utaratibu wetu hatuvunji, ila tutarasimisha ili kila mmoja aweze kupata hati. Wale wenye mashamba yao tutawafikia, kila mmoja tunataka apimiwe shamba lake, awe na hati, awe na access ya kupata mkopo kutoka kwa. Tunataka kuhakikishia kwamba kila mwananchi wa Tanzania mwenye ardhi yake italindwa na kuhakikisha kwamba anapata nyaraka zote ili ziwezeshe kumwezesha yeye kiuchumi. Kasi ya usimamizi wa ardhi tutaiendeleza, na kama ahadi yangu niliyoitoa, sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kukamilisha mfumo wa umilikaji na upangaji wa ardhi kwa njia za elektroniki. Katika kipindi cha miaka 5 hii Watanzania wataanza kuona teknolojia mpya tukianza kutoa hati kwa njia ya electronic. Tutafika uwezo wa kutoa hati kwa siku moja. Hati ya electronic ambayo itakuwa na barcode, kila mwananchi atakuwa anaweza kuaccess data kwa kutumia simu yake ya mkononi. Mapinduzi makubwa ya usimamizi na upangaji kwa kasi ya ardhi yanakuja.
Sasa
Lakini tunataka kumhakikishia mwananchi, hakuna mwananchi atakayedhulumiwa ardhi yake, na kila mwananchi anayechukuliwa ardhi yake tumeshatoa maelekezo, lazima itolewe kwa mujibu wa sheria, alipwe fidia stahili. Kwa hiyo Mtanzania anayeishi Tanzania, raia wa Tanzania, mzawa, ahakikishe kwamba serikali hii ya awamu ya 5 itasimamia haki zao za msingi za upatikanaji na ulinzi wa ardhi, na tutahakikisha kwamba tunamsaidia kila maskini kumiliki ardhi yake kihalali.
asante sana Mheshimiwa Lukuvi kwa kushirikiana nasi, na mimi nakutakia heri katika kuendeleza shughuli hizi zaidi ya siku 100. Ndivyo ambavyo tumeanza katika ile kuimulika serikali ya Ari Serema ambayo tutakuwa tukiihoji katika wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao kuhusu usimamizi wa mambo muhimu yanayokuhusu wewe mwananchi wa Tanzania. Kesho tutakuwa na waziri gani? Endelea kufuata vipindi hivi, safari ya siku 100 za Rais Dr. John Pombe Magufuli toka kwa hapa kutumikia Ikulu ya Dar es Salaam. Kwa niaba ya TBC crew iliyofanikisha yote haya, mimi ni Marin Hassan Marin wa Shirika la Utangazaji la Taifa.